Karibu katika chaneli yetu ya MD School of Technology, na kwa siku ya leo tutakumbushana namna ya kutumia programu ya kurecover data zilizopotea katika kompyuta, katika flash, katika simu, katika cameras na kadhalika. Tutatumia programu inayoitwa MiniTool Power Data Recover, lakini jambo la kwanza lazima uhakikishe programu hii imefanywa installation katika kompyuta yako. Na baada ya kuifanyia installation, hatua inayofuata utaifungua programu hii. Hatua ya pili utaklik yes ili programu iweze kufunguka. Kwa hiyo baada ya programu hii kufunguka, kama tunavyoona, programu hii inaweza kurecover data zilizopotea katika CD, zilizopotea katika cameras, flash na kadhalika. Lakini pia kama umefuta data bahati mbaya katika kompyuta, kwa hiyo unaweza ukarecover data hizo. Kwa hebu tuone sasa, kwa mfano data zimepotea katika flash, namna gani ya kuweza kuzirecover. Utaklik sehemu ilikoandikwa Lose Partition Recover, click sehemu hii. Na baada ya sehemu hii kufunguka, kama tunavyoona sehemu ya chini kuna sehemu ya flash. Hii ni flash niliyoipachika katika kompyuta, na sehemu ya juu hii ni hard disk ya kompyuta. Hata size yake ukiangalia ni kubwa. Kwa hiyo kama data zangu unahitaji kuzirecover kutoka kwenye flash, utaselect sehemu ya flash, na baada ya hatua hii utaklik sehemu iliyoandikwa recover, na mchakato wa kuanza kuscan kile kifaa ulichokipacha kwenye kompyuta mchakato utaanza, na mchakato kuanza kuzirecover data utakuwa umeanza moja kwa moja kama tunavyoona. Maanake baada ya mchakato huu kukamilika, utachagua location ambayo utasave data zako na baadaye utazifungua na kuona kama data ulizozirecover ni sahihi ama sio sahihi. Kwa hiyo nafikiri kuanzia mpaka hapo utakuwa umepata elimu ya kutosha juu ya namna ya kufungua programu hii ya Data Recover na namna kuweza kuitumia. Usisahau kusubscribe katika chaneli yetu ili tuendelee kukuletea video mbalimbali tunazoendelea kuziandaa juu ya matumizi mbalimbali ya kompyuta. Asanteni sana.